Jina langu naitwa Apostle Justine Semba, na leo nitaenda kuyazungumza yale ambayo nimeweza kuyaona kuhusu nchi ya Tanzania. Nimeweza kuyaona mambo mengi sana kuhusu nchi ya Tanzania. Nilisikia sauti ikiniambia, mwanangu Justin, nimekufanya kuwa nabii mdogo katika nchi ya Tanzania. Licha ya kwamba watu ukitoa nabii wanakudharau, licha ya kwamba ukitoa nabii watu wanakupuuza, lakini tazama, bado iko nafasi ya wewe kulitimiza kusudi lako kwa ajili ya kwenda kuongea ile kweli. Nami nikapewa unabii huu ambao nimekuletea leo mbele yako, wewe unayenitazama na kunisikiliza. Tega sikio lako, itakuwa ni jambo zuri sana kama utanisikiliza na kuweza kuyafata yale ambayo Mungu anayasema. Niliweza kuona mambo mengi sana kuhusu nchi ya Tanzania. Niliweza kuwaona viongozi mbalimbali juu ya nchi ya Tanzania. Niliweza kuona yale ambayo yatatokea katika nchi ya Tanzania. Niliweza kuona sauti ikiniambia ya kwamba mwanangu Justin, tazama, haya ndiyo nitakayoyatenda, na yamebakia masaa machache ili niweze kuyatenda yale ambayo nataka niende kuyatenda. Nikamwambia, Bwana, nataka kwenda kutenda nini? Akaniambia kuna mambo naenda kuyatenda katika nchi ya Tanzania. Watu sasa hivi nchi ya Tanzania wanahisi kama mimi sipo. Kuna watu wengine wanahisi ya kwamba labda pengine nafurahia haya ambayo yanatokea, lakini mimi sifurahishwi nayo hata kidogo, na nimeyafanya hivi kwa sababu nahitaji utukufu, nahitaji heshima, nahitaji kila mmoja akapate kujua ya kwamba mimi ni Mungu, hakuna mwingine. Mimi ni Mungu ninayestahili kuabudiwa, hakuna mwingine. Nami niliweza kuona viongozi mbalimbali. Niliweza kumuona Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, nikaweza kumuona Mheshimiwa John Heche, nikaweza kumuona mtumishi wa Mungu Askofu Josephat Gwajima. Niliweza kuwaona watumishi mbalimbali wa Mungu ambao mpaka sasa hivi naongea, wengine wako ndani ya Tanzania na wengine wako nje ya Tanzania. Lakini niliweza kuona jinsi ambavyo ukombozi katika nchi ya Tanzania utaweza kutokea. Nikaweza kuona ni namna gani ambavyo Mungu atatokea katika nchi ya Tanzania ili kuiachilia amani. Nikasikia sauti ikiniambia, mwanangu Justin, waambie waombaji waendelee kuomba, kwa sababu mimi Mungu sipendezewi kuona mwenye dhambi mmoja akifa katika dhambi yake, ila nahitaji watu wote waweze kufikiria toba. Nimeangalia kundi la vijana wengi, licha ya kwamba wanataka haki, lakini bado hawajasimama katika haki ya utakatifu. Nimeona ya kwamba adui atanyonya damu zao wakiwa wamekufa katika dhambi zao. Mungu akaniambia, waambie vijana ya kwamba nitatokea kama nuru ya asubuhi inapotokea, lakini waangalie njia zao. Mwenye kuzini na aache kuzini, mwenye kunywa bia na aache kunywa bia, mwenye namna ya uchafu, masengenyo, ufisadi, waache namna hizo, kwa sababu mimi Mungu nataka nitokee katika nchi ya Tanzania. Mungu akanirudisha miaka mingi nyuma iliyopita, nikauona mji wa Ninawi. Akaniambia, tazama, Tanzania inafananishwa na Ninawi. Kawaambie watu wewe ni kama Yona na kutuma. Kawaambie watu waomboleze, wavae mavazi ya magunia, ili waweze kufikiria toba, waweze kuishi maisha ya utakatifu, waache maisha ya anasa, maisha yanayoendana na ulimwengu huu, kwa sababu wanashusha nguvu zao. Mimi Mungu nataka kutokea katika nchi ya Tanzania, lakini waambie vijana waangalie matendo yao, kwa sababu licha vijana wanataka haki, licha ya kwamba vijana wanapigania amani, lakini njia zao zimepotoka. Wenye kuzini wanaendelea kuzini, walevi wanaendelea kuwa walevi, wafisadi wanaendelea kuwa mafisadi, fitina wanaendelea kuwa na fitina, na kila namna ya uchafu. Mungu ananiambia ya kwamba hataki kuona ya kwamba mnaangamia katika dhambi Na anasema ya kwamba kama hamtalifikiria hilo, basi mtakuwa hamna uzalendo na nchi hii ya Tanzania. Lakini anasema kama mtarekebisha njia zenu, muweze kutubu na kubadilisha mtazamo na kuanza kumwitia Mungu, uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe mpagani, utakapokuwa unanyenyekea, utakapokuwa na moyo wenye kupondeka na kuanza kusikiliza sauti ya Mungu na kuwa na ile hofu ya Mungu ya kutaka kuwa mtakatifu, ndipo Mungu atatokea katika nchi ya Tanzania, na vijana mtapata ajira, vijana mtapata amani, wala haya mnayoyaona hayatakuwepo tena. Na Mungu ananiambia ya kwamba haya yote yaliyotokea Tanzania, yeye aliyapanga kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Na Mungu atachukua utukufu wake, na Mungu hatagawana utukufu wa nchi ya Tanzania na mtu mwingine awaye yoyote. Nataka uelewe jambo hili ya kwamba Mungu anaenda kutokea katika nchi ya Tanzania, lakini tazama njia zako, tazama mienendo yako na mawazo yako yakapate kibali mbele zake. Mungu wa mbinguni akubariki uweze kuelewa ujumbe huu. Ujumbe hauawi. Mimi nimetumwa kwako wewe na ujumbe umeweza kukufikia. Tafakari, chukua hatua. Shalom, shalom. Ubarikiwe sana.